Faidika na Mawaidha Online TV.
Rahmani Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ndugu zangu katika imani, baadhi ya maneno ya watu wasiotaka kheri hufanya watu kugombana, hufanya watu kuingia katika migogoro isiyokuwa na maana yeyote ile. Mtu anatoa maneno hapa, anapeleka maneno kwingine, ili mradi asababishe fitna. Wallahi ndugu yangu katika imani, nasaha yangu, usihukumu kulingana na maneno ya watu. Kaida ilivyo au hikma ilivyo, umesikia kitu fulani juu ya fulani, usisikilize watu wanasema nini juu yake, bali muite umsikilize yeye anasema nini. Wallahi watu wengi wamegombana, watu wengi wamechukizana, watu wengi hawasemezani, watu wengi hawatoleani salamu, udugu mwingi umevunjika, ndugu na ndugu leo hii hawaelewani kwa sababu ya maneno ya watu. Mtu atoa maneno haya apeleka maneno haya, ili mradi asababishe migogoro baina ya mtu na mtu. Ewe ndugu yangu katika imani, ikiwa utaletewa maneno, basi usitoe hukumu moja kwa moja, usifanye ukaingia katika chuki isiyokuwa na maana. Hakika huu sio Uislamu, kwa sababu fitna ni mbaya, fitna ni hatari kuliko hata kuuana. Ikhwani, maneno ya watu ni hatari, hasa yale maneno ambayo ni sosi ya fitna, ambayo huenda kasababisha fitna. Na ewe ndugu yangu katika imani, ambaye wewe kazi yako ni kufitnisha watu kwa maneno, basi tambua kuwa inna Allaha shadidul iqab, hakika Allah mtukufu ni mkali wa kuadhibu. Tuishi kwa kupendana, kushikamana na tuepukane na kusababishiana fitna. Zingatia na ufanyie kazi. Hakika wenye akili ndio wenye kuzingatia. Faidika na mawaidha, elimu kiganjani.